Tunamuona Yesu Kristo katika somo la Injili akimponya mtu aliyekuwa kiziwi na bubu. Anamfumbua ulimi na anamfumbua masikio, anaanza kusikia na kuanza kunena habari zikiwemo za kumsifu Yesu. Basi nasi kwa mara ya kwanza tulipobatizwa tuliambiwa Efata, tukazibuliwa masikio na tukaguswa midomo tuweze kulisikia neno la Mungu na kulitangaza. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Lakini muda wote kwa neema za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu masikio yetu yanazibuliwa. Kumbe daima tufungue masikio kusikia habari zinazomhusu Mwenyezi Mungu na habari zingine njema. Tukishasikia basi tuna jukumu la kuzitangaza kwa wanadamu wenzetu, kwa Wakristo wenzetu, kuwapatia habari njema kupitia vinywa vyetu, kupitia midomo yetu. Kumbe binadamu wenzetu wanahitaji lugha ya faraja, lugha ya matumaini inayotia moyo, si lugha inayowaumiza na kuwaletea majeraha. Basi tumshukuru sana Yesu Kristo ambaye kila mara anatuzibua masikio tuweze kusikia neno lake na kutupatia uwezo wa kulitangaza kwa wengine kupitia vinywa vyetu. Na leo tunapoadhimisha misa hii kwa ajili ya moyo mtakatifu wa Yesu, tujitahidi sana kunena kwa wenzetu habari za upendo wa Yesu Kristo zinazopatikana katika moyo wake na fadhila nyingine, matumaini, ukarimu, utu wema, ili tunapoishi na wenzetu basi tuendelee kueneza ufalme wa Mwenyezi Mungu, ufalme wa Yesu Kristo. Tujute dhambi zetu.